Februari 12, siku nyingine tunakutana katika uchambuzi wa magazeti. Kwa jina naitwa Ibrahim Bakari, karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Leo tuna gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Kwa kuanza uchambuzi wetu, tunaanza na gazeti la Mwananchi. Kuna habari iliyopewa nafasi ya juu kabisa ukurasa wa mbele, inasema siku 100 za JPM na kilio cha Watanzania. Kuna matukio kadhaa yameorodheshwa hapa. Siku ya kwanza ya Rais Magufuli alipoingia madarakani, siku ya kwanza ya kuapishwa na kumteua Jaji George Masaju kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Siku ya tatu Rais Magufuli alitangaza hatua za kubana matumizi kwa kufuta safari za nje. Siku ya 15 alipendekeza jina la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na bunge likaridhia. Siku ya 19 alitangaza kufuta sherehe za uhuru wa Tanzania bara uliotakiwa kufanyika Disemba 9 na akaagiza siku hiyo itumike kusafisha mazingira. Kwa upande mwingine alikumbana na changamoto. Siku ya 43 kubwa ilikuwa ni bomoa bomoa, ubomoaji wa nyumba za mabondeni, kingo za mito na fukwe ulianza jijini Dar es Salaam. Siku ya 73 serikali ilitangaza kulifungia milele gazeti la Mawio. Siku ya 92 alimwahidi jaji mkuu kumpa shilingi 12.3 bilioni na kumtaka aendeshe kesi 442 za kodi ili serikali ipate shilingi trilioni 1. Hayo ni baadhi tu ya matukio aliyoyafanya Mheshimiwa Rais Magufuli, na habari zaidi pata nakala yako ya Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema ajali ya ua mama, mwanaye pamoja na mjukuu. Habari nyingine iliyopewa nafasi ya juu katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi inasema Majaliwa agundua bonge la mchepuko bandarini. Ni habari tunakutana nayo ukurasa wa pili. Nasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaendelea kuibua madudu zaidi ndani ya mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA baada ya kugundulika kwa bomba la mchepuko lilikuwa likisambaza mafuta yanayokwepa kodi. Habari nyingine inayopatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi inasema waliotungua chopa jela miaka 15. Habari nyingine katika ukurasa wa pili inasema Shehe wa Dar Gwajima wakwama kumwona Mufti. Jopo la madaktari wanaomtibu Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi wamezuia kwa muda watu kwenda kumtembelea kiongozi huyo wa dini ili apate muda zaidi wa kupumzika. Ukurasa wa tatu kuna habari ya kusikitisha inasema ajali ya ua mama, mwanawe na mjukuu. Tumekwisha ona ukurasa wa kwanza, lakini hapa inasema watu 11 akiwemo mama, mwanawe na mjukuu wake wamekufa papo hapo na wengine 34 kujeruhiwa katika ajali ya basi la kampuni ya Simba Mtoto lililogongana uso kwa uso na lori. Habari nyingine katika ukurasa huu wa tatu inasema MV Kigamboni chazima ghafla. Abiria waliokuwa wakitumia kivuko cha MV Kigamboni jana walinusurika kupata ajali baada ya kivuko hicho kujaza abiria kuliko uwezo wake kutokana na kuharibika kwa kivuko kingine cha MV Magogoni. Habari nyingine katika ukurasa wa tatu inasema mwanamke aliyepambana na jambazi aomba silaha. Tukiangalia ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi, ni habari ya utafiti inasema wananchi wampa vema JPM, sifa kemkem kuelekea kwake. Ukurasa wa 5 kuna habari inasema wananchi walilia ajira, elimu na afya. Tukiangalia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi inasema kocha Mwarabu ajinasibu kuiwa Yanga. Ni habari kutoka huko Mauritius. Mabingwa wa Tanzania bara Yanga wanatarajiwa kutua hapa leo kuwavaa wapinzani wao Seko di Joaquim kesho, wakikabiliwa na hatari ya kuchelewa mechi hiyo. Ni habari iliyopewa umuhimu wa juu kabisa katika ukurasa huu wa michezo. Ukurasa huu pia kuna habari inasema JPM apewa muda atazame michezo. MCL ya laani kupigwa mwandishi wake.
Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tukiangalia gazeti la The Citizen, kuna habari iliyopewa umuhimu wa juu kabisa. Hii ni kuhusiana na siku 100 za Rais Magufuli. Inasema siku 100 za Magufuli Ikulu, utafiti waonyesha anakubalika kwa 90%. Habari nyingine iliyopewa uzito katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la The Citizen inasema wanne waliofanya mauaji wahukumiwa. Ni habari kutoka mkoa wa Simiyu. Ukurasa wa pili wa gazeti hili unasema ni habari za utafiti. Sehemu kubwa ya habari katika gazeti hili la The Citizen kuhusiana na siku 100 za Rais Magufuli zimeangazia kwenye utafiti. Wengi wavutiwa na utendaji wa Magufuli ni habari iliyopewa uzito katika ukurasa huu wa pili. Lakini vile vile kuna habari hapa inasema umaarufu wa Lowassa wapungua kwa asilimia 20. Tukigeukia kurasa za michezo za gazeti hili, kuna habari iliyopewa uzito wa juu kabisa inasema kocha wa Azam ajigamba kuilaza Coastal Union katika mchezo wao wa kesho wa ligi kuu. Tukiachana na gazeti hili la The Citizen, moja kwa moja tunageukia gazeti la Mwanaspoti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Kuna habari kubwa kabisa hapa inasema wataalamu wapewa majina matatu Yanga. Vile vile kuna habari inasema matajiri Simba roho kiroho safi, Mayanja akabidhiwa Yanga. Kuna habari hii ya mchezaji wa Simba aliyempiga mwandishi wa habari wa magazeti ya Mwananchi, inasema uhuni wa Kazimoto usinyamaziwe. Tukigeukia kurasa za nyuma kabisa za gazeti hili, kuna habari ya mchezaji huyu wa Arsenal Sanchez, inasema mapya Sanchez aanza zengwe Arsenal. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo tunakamilisha kipindi chetu cha uchambuzi wa magazeti, na leo tulikuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la The Citizen. Ikiwa leo ni mahususi kabisa siku 100 za Rais Magufuli toka alipoapishwa na kuingia Ikulu. Kupata habari zilizoandikwa kwa ufasaha kabisa, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Asanteni na kutakia siku njema.